Naitwa Idrisa Juma Tunze, ni mwenyekiti wa tawi la Kawawa Chuo cha Mipango Mwanza. Tumesimama hapa, tupo na viongozi wenzetu ambao wamekuja kutembelea chuoni kwetu, viongozi wa matawi mbalimbali ya vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Mwanza. IFM wako hapa, ADEM, Kaliua, Fisheries, Sauti, Koyeta, FETA pamoja na ADAT. Kwa pamoja tumekubaliana kusema neno kuhusu kuwaambia ndugu zetu wa Tanzania, lakini na wale watu wa taarifa kwamba siku ya tarehe 24 wasithubutu, siku ya tarehe 24 wasithubutu kufanya chochote. Tunasema hivi kwa nini? Ziko sababu ya kwa nini tunasema hivi. Sababu ya kwanza kwamba hatuoni haja ya kuwepo kwa maandamano ya aina yoyote katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa nini hakuna sababu? Sisi kama vijana wa mkoa wa Mwanza tumeona Mheshimiwa Rais ameongeza boom kutoka shilingi 8,500 mpaka 10,000. Kwa nini tuandamane? Lakini pia Mheshimiwa Rais ameongeza mikopo kwa wanafunzi, ameongeza kutoka wanafunzi wa degree tu, lakini ameshuka mpaka kwa ngazi ya diploma na baadaye certificate. Tunalikataa hili kwa sababu Mheshimiwa Rais ameboresha vyuo vyote vya serikali, vyuo vyote vya umma, mazingira ya kujifunzia yamekuwa bora. Mfano mzuri chuo cha mipango hiki. Kwa hiyo tunasema hatutaweza kuandamana kwa sababu hiyo. Mwisho, hatutathubutu kuandamana na hatutakubali mtu aandamane kwa sababu sisi vijana tunapata ajira. Ajira kwa vijana zimeongezeka, lakini na mikopo kwa vijana imeongezeka na imewekewa utaratibu mzuri. Kwa nini tuandamane? Mwisho tunawaambia ndugu zetu, iwe jua iwe mvua, afe kipa afe beki, tutailinda CCM na viongozi wake wote. Tutamlinda Amiri Jeshi Mkuu, tutamlinda mwenyekiti wa CCM Taifa, tutamlinda Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunasema kazi iendelee. Hakuna habari ya maandamano, hatutaki kusikia, na tukiona mtu sisi tunapiga kipigo, hatusubiri na polisi aje. Tumemaliza hiyo, imeenda hiyo.